Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Juma Abdul Jafari Mnyamani, Yusuf Anton Mhilu, cheza uzuri Saidi Musa Bakari, Athumani Kinje anapoteza. Haya, Pius Buswita, Pius Charles Buswita,
Hiki ndicho alichopaswa kufanya.
Pius Charles Buswita anakwenda anavua simu na mguu wake anampigia simu sasa. Anampigia simu nani? Simba wapo katika mashindano. Nani anawapigia simu? Pius Charles Buswita. Muda si mrefu Gift Macha alikuwa anauliza uwepo wake uwanjani, sasa anajibu.
Bila shaka amenipigia simu. Hiki ndicho alichopaswa kufanya Pius Buswita. Mchezaji wa aina yake, ni mchezaji wa kuamua mechi. Ameamua mechi nyingi na alipaswa kuamua mechi hii pia, na ndicho ambacho anakifanya. Na nilisema hapa Yanga ijaribu kupiga mipira kutoka mbali, na ni mipira ambayo imekuwa na faida. Alijaribu kupiga Gadiel Michael, golikipa akacheza. Amejaribu kupiga Pius Buswita kwa ufundi wa hali ya juu na kuupeleka mpira ule pembeni, pamoja na umahiri wa golikipa Idrisa Ramadhani, lakini bado mpira ulikwenda moja kwa moja kimiani.
Mkwaju wa maana sawa sawa ule ambao unawatanguliza Yanga sasa. Je, wao nao wangefuata mkono? Haya, Tambwe Alhabibi, Tambwe Hamisi Jocelyn Tambwe, Alhabibi, Alhabib, swaibake mkubwa Baraka Edson Mpenja anakwenda wavuni naye dakika 3 tu baada ya Yanga kuandika goli la kwanza kupitia kwa Pius Charles Buswita. Ni dhahiri mambo yameonyokea Yanga, na ukisema kwamba kuna kidudu mtu haitakuwa sawa. Benchi limepoa, kila mtu anasikitika. Ivo Mapunda mwenyewe anaangalia chini, haelewi nini kimetokea. Dakika 3 magoli mawili, hao ndio Yanga.
Ukitazama alichokizungumza Tobias Sebastian wakati wa mapumziko ndicho ambacho kinatokea hapa. Amissi Tambwe unaweza usimuone, unaweza usione anafanya makubwa uwanjani, lakini inapotokea nafasi huwa anajionyesha. Na uzembe wa walinzi wa timu ya Reha kudhani kwamba mpira ule ulikuwa unakwenda moja kwa moja kwa golikipa wao Idrisa Ramadhani ndio ambao umeiponza timu yao, na hii ndio akili ya Tambwe. Huwa anajua nini cha kufanya pale anapoona wachezaji wameondoka mchezoni. Si mtu wa kuiacha nafasi iende hivi hivi. Amissi Tambwe hajapiga shuti hata moja langoni, lakini anakitumia vizuri kichwa chake kuweza kubadilisha.
Anajaribu tena lakini kazi bure. Mohamed Hassan mtaa yule.
Pia leo hii ni faraja sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga kumuona Amissi Tambwe akirejea katika mechi yake ya kwanza ya mashindano na kufunga bao. Ikumbukwe kwamba Yanga itakwenda kucheza na Mbao FC kule jijini Mwanza siku ya mkesha wa kuamkia mwaka mpya, wakiwakosa washambulizi wake watatu, Donald Ngoma ambaye ni majeruhi bado atamkosa.
Download Global App sasa, hakika itapendeza.